Yo, mimi naitwa Kesamalo. By the way, hii ni session ya pili. Mimi na my uncle hapa Pastor J. Tunaunyambua baadhi ya matukio muhimu ambayo yanatokea katika industry ya muziki. By the way, amehudumia hii industry kwa muda mrefu before hajaamua kuacha na kuingia katika mambo mengine ya ujenzi, ambapo uliweza kusikia madili aliyopata, changamoto, kulipwa hela ndogo ndogo. So tupo na session nyingine. Uncle, kwema?
Kwema kabisa.
Naona mji unauona unavyoenda na muziki unauona unavyoenda.
Mambo ni mazuri. Mimi naona kwa asilimia kubwa mambo ni mazuri. Yeah, mambo ni mazuri.
Sawa. Mimi naamini umekaa nje ya nchi kwa muda mrefu kusoma, ukisoma sehemu unajua unalowea hapo. Unajua tamaduni za shule nini nini, kuliko yule ambaye kaenda tu kutembea siku mbili tatu anakuwa kakacha. Muziki wa nje unavyofanywa, wanamuziki huwa wanakosoa baadhi ya vitu katika mambo ya kijamii ya nchi.
Kwa kule, yes, sio tu wasanii, waimbaji au marapa, hata wale ambao wanachora cartoons kwenye magazeti, ipo katiba za kule kwa nchi nyingi, sio zote, inaruhusu. Yeah, inaruhusu. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza. Yeah.
Sawa, mimi naamini hata kibongobongo kuna baadhi ya wasanii huwa wanafanya hivyo. Take yako ni ipi kama father wa muziki? Namna kufikisha ujumbe. Of course viongozi nao binadamu. Kuna time wanakuwa wanakosea, wanataka kuambiwa na raia bwana hichi, na wenyewe huwa wanasema kama kuna sehemu tumekosea semeni, kama kuna kitu tumesahau semeni. Take yako ni ipi kwa wasanii ambao wanatamani kufikisha ujumbe kwa viongozi wa nchi? Watumie namna gani ya kufikisha? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya wasanii huwa wanafikisha, lakini huwa inapokelewa tofauti kwa namna maneno wanavyoyatumia ama kufikisha ujumbe pia.
Umeongea, yani jibu, umeuliza swali na ukajibu hapo hapo. Jinsi unavyofikisha ni muhimu sana. Alafu lazima uzingatie sheria. Umeelewa? Hii nchi ina sheria. Kuikosoa, tuseme kukosoa mambo fulani ambayo yanaendelea au yanafanyika na serikali yetu. Yani sio kwamba inakataliwa. Mimi unajua hamna mtu alinipaga tabu kama Too Proud, au kwa vijana siku hizi wa Bukubea wanamfahamu kama Sugu. Umeelewa? Nyimbo zake zilikuwa controversial sana. Yaani yeye ilikuwa yani yeye ni kukosoa tu. Umeelewa? Na kuna wimbo mmoja alikuwa nao off topic kidogo, ulikuwa unaitwa Niko Mikononi Mwa Polisi. Alikuwa anaambiwa kabisa usipande ukaimba huo wimbo. Lakini my brother, yule jamaa alikuwa ni mtata tangia kipindi hicho. Alikuwa akipanda wimbo wa mwisho atapiga, anashushwa na nini? Pingu. Kuna vitu changamoto sio kile kitu ambacho unataka kukiongelea. Umeelewa? Ni jinsi wewe utavokiongelea na kukifikisha kwenye jamii. Ndo hapo wasanii wengi wanakuwa wanakosea. Kwa sababu kumbuka kwamba hii nchi sio hii, hatuna chama kimoja. Tuna wapinzani. Wapinzani kazi yao ni kufanya nini kila siku? Si kupinga tu.
Tafuta makosa mazuri wana mute.
Alafu wanaongelea, umeelewa? Mara nyingi wanaongeleaga mpaka bungeni, umeelewa? Si wanaikosoa serikali mpaka bungeni. Kwa hiyo sio kwamba inakataliwa. Sema wasanii kuna lugha ya kutumia, kuna jinsi ya kuandika. Umeelewa? Na kwa hiyo kabla hujaanza kufikisha kitu fulani kwenye jamii, nenda kaangalie sheria zinasemaje. Usiamke tu ukaamua kujifanyia vitu kama unavyotaka wewe, ukatumia maneno fulani. Umeelewa? Kama rais wa jamhuri, umeelewa? Kuna maneno huwezi kuyataja on the same sentence na rais wetu. Umeelewa? Lakini vijana sasa hivi kwa sababu wanafikiri kwamba Tanzania ni kama tuseme Marekani. No, there are certain words, kuna maneno kabisa huwezi kuyaongea, eti unaongea sentence moja afu unataja jina la rais. Umeelewa? It is disrespectful kwa maadili yetu. Haijakaa vizuri. Kwa hiyo sio unataka kuikosoa serikali yetu au kumkosoa rais kwa kutumia maneno makali ambayo anatumia sijui msanii wa hip hop wa Marekani. Wale wana mambo yao na sisi tuna mambo yetu. Na sheria sio kwamba inakataza hapa. Ndio maana nikasema hivi, si tuna wapinzani wanaongea, kwani wanafungwa kila siku?
Kama kukamatwa, wanakamatwa kama kuna kipengele wamekiuka. Umeelewa? Ndio maana hata wasanii ambao wanaona kwamba kila wakitaka kufanya hii issue wanaingia kwenye matatizo, waangalie the way they are delivering the message. Issue sio nani kukosoa, lakini kuna mtu kabisa anataja jina la rais afu anaongea neno fulani kumaddress. Yo man, don't bring that disrespect. Hii ni Tanzania. It's not the United States of America. Wale wana mambo yao ambayo rais anaweza kaongelewa mpaka na mtu anaongea mpaka matusi kabisa kwenye media. Umeelewa? Na it's okay. Lakini sisi hatuko hivyo. This is our country, we have our ways and na tuna sheria za kwetu. Na kukosoa, unaweza kukosoa kwa sababu wasanii kibao mimi nimeshawarekodi, mbona walikuwa wanakosoa? Umeelewa?
Hapa kina hizo business Rizwan ongea na Mshua. Ili hit alafu ilikuwa kuna message kwa rais pia.
Asante. Yaani tena umenisaidia kumaliza hiyo hoja. Unaona, na alikuwa anaongelea vitu serious mule ndani.
Ongea na Mshua bwana, hivi na hivi.
Lakini unaona hizo business jinsi alivyoandika, huwezi kumkamata, huwezi ule wimbo kusema kwamba eti BASATA kwamba waseme kwamba usipige kwenye airwaves, umeelewa? Message yake was delivered and it was delivered in such a manner kwamba kwa culture yetu, narudia tena, kwa culture yetu hapa Tanzania it was appropriate. Lakini huwezi ukasema, unajua kule wanaweza, kule wenzetu kule neno lile la F linatumika kabisa kwenye sentence moja huko anazungumzia serikali.
Hivi ni kwenye movie tunaona.
Umenielewa? Kule wanafanya, but that's their culture.
Hata majirani zetu pia wanatumia pia, Kenya wanatumia pia.
Hayo ni mambo yao. Umenielewa?
Principles zao.
Principle zao na hatuwezi kuwaingilia. Just as wao wasituingilie sisi, tuna principle zetu. Hekima lazima iwepo.
Ndio maana tunapendwa na mataifa mengi kwa sababu ya hekima. Tanzania kuna amani, Tanzania kutukana ovyo ovyo. Anaenda dukani, anatoa hela yake, anakuambia naomba mswaki.
Kenya sasa. Wenzetu, majirani wenzetu. Eti nilienda dukani kama ulivyosema, nikasema naomba, sijui nilikuwa nanunua, naomba soda. Ati unaomba? Hela si ya kwako, unaomba omba nini? Unaona sasa, yani for us busara ni kitu ambacho ni natural. Lakini kule utasikia akifika dukani, we, embu leta hiyo. Kuja, kuja, leta hii, leta hii. Yani wale wanaongea vile. Kwa hiyo ukiwa Mtanzania ukienda Kenya unaona kwamba lakini ni kwa Nairobi, sio Mombasa. Unaona kabisa kwamba hawa jamaa mbona hawana busara? Umenielewa? Lakini ni kwa sababu ni culture yao. Huo ni mfano mzuri. Lakini nimependa umemwongelea hizo business. Aliongelea a very heavy issue. Lakini msanii mwingine anataka aweke na maneno makali humo humo ndani. Hiyo sio sifa. Na hatuwezi kukubali kwa nchi ya Tanzania just because umemwona msanii Marekani ametumia the F word na serikali na rais wa hiyo nchi kwenye sentence moja, don't think you can get away with it. Hapa hamna kitu kama hicho. Sisi tuko, that's the United States of America, hapa ni Tanzania. Yeah.
Kwa uzuri viongozi wanaona, sema wakiteleza wanajua hapa tumeteleza. Kuna kitu gani ambacho raia wamekosa. Kama father sasa, ushauri wako kwa msanii yoyote ambaye anafanya hivyo, by the way tunao ambao tusikuwataja majina hapo, wanafanya hizo mambo. Leo kuna mmoja ameitwa Basata, na bad news ni kwamba ametoka pale amezungumza baadhi ya vitu kwamba nimeambiwa sijui nimemzungumzia vibaya rais nini, nimeambiwa sijui nifute nyimbo. Take yako ni ipi ushauri kwa hawa wasanii? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona kama yo hiki tunachokifanya ikitokea watu wamechukua sheria utakuja kuona watu wabaya, kwa sababu kuna mipaka unakuwa unavuka. Chochote uhuru nao ukizidi sana wanasema kwamba kuna namna unakuwa unazingua, unajua. Take yako ni ipi kwa watu ambao, wasanii ambao wadogo zako ambao wanafanya vitu kwa kupitiliza kwamba okay, mimi nafanya hiki sababu nazungumzia watu, nazungumzia nini, lakini end of the day pia raia wenyewe ikawa kisikiliza wanasema kweli utufikishie ujumbe, lakini sisi sio kwa namna hii, haya maneno uliochukua umezingua. Ushauri wako ni upi kwa wadogo zako hao?
Unajua wengine wanakuwaga mpaka wana shoot video. Ni gharama hizo. It's very simple, brother. Mimi nikitengeneza wimbo wangu naenda tu, unajua BASATA pale milango yao iko wazi. Umeelewa? Natengeneza wimbo wangu au mashairi. Nenda nayo pale brother, waambie bwana mimi na wimbo huu hapa. Unajua wanakuambia hapo hapo, bwana huu wimbo hauna tatizo. Lakini unaona hii sentence hapa. Unaonaje kama Ukifanya hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Yani hapo hapo. Umeelewa? Ukitoka pale BASATA it means unatoka na wimbo ambao tayari unazingatia sheria na kanuni. Umeelewa? Unaenda unaweza ukashoot hata video na message yako ikafika kwenye jamii. Haya mambo ya kujifanya wewe umekaa studio saa 8 usiku, umeelewa? Na kinywaji chako kikali na moshi mkali, umerekodi wimbo wewe na producer wako, mmefanya mixing, afu mnajifanya mnaupeleka moja kwa moja kwenye media. That haitakiwi kuwa hivyo. Unajua hata Ulaya ambaye ni tofauti na hapa, mimi na wewe tulishawahi kuongeaga, wimbo hautakiwi kutoka studio kwenda moja kwa moja kwenye media. Unatakiwa kutoka studio uende BASATA kwa ajili ya certification. Kwa sababu BASATA wewe unaweza kumwambiaje BASATA? By the way, naomba tuwaelimishe jamaa. Wewe unaweza kwenda na wimbo wako pale BASATA akakwambia bana, tunaomba hii na hivi, ukirekebisha kidogo tu wimbo utakuwa hauna tatizo. Lakini wewe unaweza kusema hivi, hapana, mimi nataka kuutoa hivi hivi. Unajua ni haki yako vile vile. Watafanyaje? Wanakupa certification kwamba wimbo wako utasikilizwa na watu kuanzia miaka 21 kwenda. BASATA kazi yake sio kusema kwamba futa, wanakupa tu certification. Wakikupa certification ya 21 kwenda mbele au 18 kwenda mbele, it means radio na TV za Bongo haziwezi kufanya nini? Haziwezi kupiga ngoma yako. Ndio wanavyofanya hata Ulaya. Ndio maana anasema hivi, ukimaliza kuandika wimbo wako au kupiga, yaani kurekodi wimbo wako, nenda pale waone wapo. Unaelewa, kuanzia asubuhi mpaka jioni, bwana ngoma yangu hii hapa, watakusikiliza. Wale wanajua sheria zote, wanazijua kanuni zote, wanazijua. Watakwambia kabisa hapa, hii hapa itakuletea matatizo, rekebisha tu kidogo hapa ili wimbo wako uweze kupigwa redioni na kwenye TV. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu, nenda kahakiki wimbo wako, pata certification. Na kama unataka uendelee kuwa na maneno makali, ni haki yako, acha ubaki hivyo hivyo, lakini utakuwa upigwi redioni na kwenye television. Sana sana utapandisha labda kwenye digital platforms.
Wanao pia uwezo wa kutoa watu. Sababu katika sheria za hizi platform hutakiwi kwenda against na nchi yako. Political issues ndio sheria yao namba moja, political issues huwa hawazitaki. Ndio maana
Unaweza ukaziongelea, lakini jinsi. Ndio maana nasema kuna wasanii wengi tu wamerekodi nyimbo hazijawa banned, especially hip hop artists. Kwa sababu hapa tunaongelea wasanii wa hip hop. Wasanii wa hip hop mara nyingi ndo wanakuaga alafu wanakuaga kioo cha jamii, kwa sababu culture yenyewe requires you to be. Hutakiwi tu kuimba nyimbo za kipu, sio, no, kosa hilo ni neno sio. Hutakiwi tu kuimba bubblegum music muda wote, sijui mademu, sijui
tuna champagne tunaruka.
wanaimbaga, lakini unatakiwa vile vile kuimba nyimbo ambazo zinakuwa a reflection of what is going on kwenye jamii. Umenielewa? Kwa hiyo watu wengi wa hip hop wana nyimbo zao ambazo hazijawa banned na BASATA. Sema tu radio hawazipi airplay kivile. Lakini kuna wachache ambao wao imeshakuwa kama vile ni promotional tool, kwamba ngoja niandike wimbo ambao una shock factor, kwa sababu humo ndo wimbo utatembea. Hiyo ni mbinu ya biashara vile vile. Yeah.
Sawa. Mjomba, BASATA anachokifanya lakini kiko right?
Yes, kwa sababu
Alafu kama sasa hivi wameajiri vijana, unajua BASATA kuna vijana wenzetu. So kuna muda juzi kati nilikuwa nauliza, nikimwangalia katibu na oh mzee kweli maneno kajuaje? Mbona hii ni serious sisi vijana mtaani. Nikaja kugundua kwamba kuna vijana, so tunazungumza lugha moja. Atakwambia hapo umezingua mwanangu. Ili neno maana yake ile. Haya mafuta umeonekana ni video kwa sababu unamaanisha kitu fulani. Umeona?
yani hapo umenena, kwa sababu kazi ya BASATA ni kuregulate. Ndio hicho hicho kitu ulichoongelea. Ni huduma ambayo wanaitoa, umenielewa, kwenye sekta ya muziki. Ndio maana msanii kama unajua kabisa unakuwaga hata hizi nyimbo ambazo ni za bubblegum, unajua kuna wasanii fulani hivi nyimbo zao sijui mtaro, sijui tope, sijui nini. Hata hizo ukipeleka pale wale watakwambia mapema kabisa kwamba bana, hii tope vipi?
Ni vijana wenzako. Unaona kaka pale mtu ana miaka 28, 30, haya kipi ambacho hakijui?
Atakwambia kabisa sawa, we toa. Unajua wale ukienda pale usifikiri kwamba kazi yao ndio ni kusema kwamba kata kata kata. Wanatoa tu ushauri. Lakini ndio maana narudia tena, ni haki yako vile vile kusema kwamba nimewasikia, lakini mimi nataka kuutoa hivi hivi. Lakini hautaenda redioni wala kwenye televisheni.
Peleka YouTube tu.
Utapeleka labda YouTube na kwenye streaming platforms. Umeona tofauti? Basi hata they're not there to tell you kwamba huu wimbo, umenielewa?
Wao wanakuambia tu kwamba ukitaka huu wimbo uende kwenye radio na TV, general public. Hii issue kama ya ulivyoandika hapa kuhusu mheshimiwa fulani, au hii issue ya mitaro na kuchuma mboga sijui kwa position. Unaona? Kuliko wasanii wanavyofanya sasa hivi, unarekodi wimbo, unashoot video, unautoa, alafu unastopishwa. Unarudishwa tena studio, unaingia gharama. Hivi wasanii hawaoni kwamba wanaingia hasara? Si afadhali uende tu BASATA mapema, umeelewa?
Bora tupeleke bana hii, mnaonaje kabla hujaingia sasa kushoot video.
Thank you. Kwa sababu hapo utakuwa unaokoa gharama. Na wale wewe utawasikiliza, ukiona fresh utarekebisha, kwa sababu marekebisho yanakuwaga kidogo tu.
So hata kwa Marioo nyimbo yake ile iPhone users imezuiwa huku, lakini kwenye platform ipo. So mtu akiplay mtaani shauri lake. Yeye na mtoto wake, kama mtoto wake akiharibika ni mzazi mwenye atakuwa kataka.
Ndo inakuwa hivyo. Ndio maana sasa yani BASATA wana reputation fulani hivi kwamba nyie kazi yenu tu kwa kuhamisha wasanii. Umeelewa? Hapana, mimi naomba niwalaumu wasanii. Kwa nini usirekodi wimbo wako upeleke kwanza BASATA? Umeelewa? Taasisi ambayo inasimamia, ina regulate our industry. Wakishakwambia kwamba fresh ndio uende kuutoa, kwa nini wewe utoke studio upeleke moja kwa moja kwenye media? Una bypass kabisa sehemu ambayo itakusaidia kutokupata hasara baadaye, wimbo wako kushushwa na kuambiwa kwamba video vile vile isipigwe kwenye vituo vya televisheni. Ni kosa la wasanii. Unatakiwa kuanza BASATA. Sawa? BASATA akishamaliza unaenda kuregister wimbo wako COSOTA. Hiyo ni haki, ili haki zako, unalinda haki zako. Alafu ndo wimbo unatakiwa kwenda redioni, kwenye media, niseme redioni, niseme kwenye media. Lakini wasanii unafikiri wanafanya hivyo? Wewe wangapi unajua ambao wanafanya hivyo? Hamna. Ndio maana nasema moshi mkali, pombe kali, usiku wa manane, wakimaliza kwa bana dude, je fulani, saa 8 linalia kwenye redio.
Hapo umesahau yuko na bebes na rekodi yuko na bebes hapo.
Sasa teddy bear, perfume, watu vijana siku hizi kwa perfume. Umenielewa? Lakini sasa hii nchi, unaelewa? Hii nchi inaendeshwa na sheria. Kwa hiyo wewe unapofanya shughuli zako za entertainment, pita kwenye ile taasisi waulize, jamani, hapa sisi tunaona hii hapa iko sawa, nyie mnaonaje? Haitaleta tatizo. Wale wanakushauri bwana, kwa sheria za hapa Tanzania hii issue ya hapa ya tope sio fresh. Samahani kwa hilo neno. Ukiweza kuachana nayo huu wimbo mbona fresh, unaenda unatoa dude lako, biashara inaenda huku imenyooka. Wabadilike, naomba tu wabadilike.
Sawa.